Baada ya Mbwana Samatta kutangazwa kwenye klabu ya Uingereza Aston Villa kama wamemsajili kwa miaka 4, na kumekuwa na stori nyingi ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumzia kuhusiana na issue hiyo, na kitu ambacho labda ukifahamu ni kwamba Mbwana Samatta ndo mchezaji wa kwanza ama Mtanzania wa kwanza kuichezea timu kutoka Uingereza. So ilikuwa ni stori kubwa ambayo ina trend, kila mtu amekuwa akizungumzia, lakini pia watu wamezidi kumpongeza Mbwana Samatta kwa hatua ambayo amefika, kwani amekuwa ni moja ya watu ambao wanaiwakilisha Tanzania vizuri sana. So mastaa mbalimbali amekuwa akimposti na chana tu na kumposti Mbwana Samatta, watu wengi wameelezea hisia zao kwamba sasa hivi bwana, timu yote ambayo itamchukua Samatta basi wote tutahamia huko huko, yani Watanzania wote basi watakuwa wakishabikia timu hiyo. Tuliona kipindi ambacho yuko Genk, Bwana Samatta aliweza kushabikiwa na watu wengi na Watanzania wengi walikuwa wakifuatilia siku Genk ikicheza na Samatta akawepo, basi watu wengi wanakuwa wakifuatilia game hiyo. Lakini pia Bwana Samatta amehamia Aston Villa na watu wengi wameanza kuzungumzia swala hilo, lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi hata alivyotangazwa kwamba sasa hivi amehamia Aston Villa, basi page ya Instagram ya timu hiyo imekuwa ikiongezeka wafuatiliaji ama ikiongezeka wale followers wake. Zamani alikuwa na followers 300,000, sasa hivi ukienda kwenye peji yao ni zaidi ya 600,000. Unaona jinsi gani ambavyo Watanzania wengi wamekuwa wakifuatilia timu hiyo, kitu gani ambacho kinaendelea. So watu wengi ambao wameweza kuifollow page hiyo ni Watanzania kabisa, kwa sababu ukienda kwenye comment basi utakuta wabongo wengi wakiwa na comment pale chini kwa Kiswahili kabisa. So tunasema kwamba Mbwana Samatta sasa hivi kuna watu wengi ambao wanamsupport. Sasa msanii Harmonize baada ya Mbwana Samatta kuhamia kwenye klabu hiyo ya Aston Villa, kwa upande wake kwanza aliweza kuifollow page hiyo ya Instagram ya Aston Villa, lakini akaona haitoshi. Pindi tu ambapo Mbwana Samatta aliweza kutangazwa, msanii wa kwanza kumposti Mbwana Samatta basi alikuwa ni Harmonize. So tukaamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia maendeleo ya Mbwana Samatta na kuhakikisha kwamba anamsapoti kwa design hii hapa. Lakini Harmonize ya kuishia hapo, akaenda kununua jezi za klabu ya Aston Villa pea 4 ambazo ameweza kuziprinti jina la Samatta kuonyesha kwamba yeye ni shabiki wa kwanza kabisa wa Mbwana Ali Samatta Mtanzania ambaye sasa hivi amekuwa amezua gumzo huko Uingereza kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini tunaambiwa kwamba Samatta siku ya Jumamosi basi atakuwa ndo mara yake ya kwanza kuichezea klabu hiyo ya Aston Villa na kuanza kuleta matunda, na hivyo watu wengi wakiwa wanamfuatilia Mbwana Samatta kwenye peji za Instagram za akaunti ya Aston Villa. Lakini pia ilikuwa ikichezwa game ya Aston Villa pamoja na Watford, lakini Watanzania wengi wamekuwa wakifuatilia mechi hiyo, na hivi kwenye YouTube hapa Tanzania basi game hiyo imekuwa imeingia trend. So unaona jinsi gani ambavyo timu hiyo imekuwa ikifuatiliwa na Watanzania wengi hadi imefika hatua kwamba video yao ya mechi ya jana ambayo walikuwa wanacheza na Watford, watu wengi wameiangalia na imeingia trend hapa Tanzania. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrendi, na Harmonize ameweza kununua jezi 4 za klabu ya Aston Villa na kuziprinti jina la Samatta, ni kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anamkubali Samatta kwa hatua ambayo amefikia. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu.